A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea ndugu zangu na kipindi chetu katika kuisoma elimu ya tauhidi, na tunaendelea katika ufafanuzi wa kitabu chetu cha mashairi Ghayatul Muradi fi Nadhmi al-I'tiqadi ambacho kimeandikwa na Sheikh Ahmad ibn Hamad Al-Khalili. Kipindi kilichopita tulisimamia katika kauli yake amma ba'du, na leo tunaendelea baada ya amma ba'du. Amma ba'du, ama baada ya utangulizi huo ambao umetangulia, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu sallallahu alayhi wasallam na mengine ambayo yametangulia. Anasema fa inna dar'a dalali tasawwuri, hakika ya kuondosha taswira mbovu, bibayani aini alhaqiqa, kwa kubainisha kiini cha ukweli na uhakika, wa ibrazi maalimiha wa a'lamiha, na kuweka wazi na kudhihirisha alama zake na ishara zake, wa idahi hujajiha, na kubainisha na kuweka wazi hoja zake, wa barahiniha, na dalili zake, aslul hidayah, huo ndiyo asili ya uongofu. Kuondosha taswira mbovu kwa kubainisha kiini cha uhakika na ukweli, hiyo ndiyo asili ya uongofu. Wa dhamanun liwusuli salikina wa bulughi raghibina, kadhalika pamoja na kuwa ni asili ya uongofu, lakini pia ni dhamana ya kufikia malengo kwa wale watakao kufikia malengo yao ambao wameshika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuondosha taswira mbovu katika jamii kwa kubainisha kiini cha uhakika na kuweka wazi hoja zake na dalili zake, hiyo ndiyo asili ya uongofu na ndiyo dhamana ya wale ambao wameshika njia ya Mwenyezi Mungu kufikia yale malengo yao ambayo wao wayataka. Wa min ajili dhalika, na kwa ajili ya haya, kwa ajili ya kubainisha huo uhakika na kuondosha hiyo taswira mbovu, kwa ajili hiyo, wa min ajili hadha qamat da'awatul mursalina, hizi dawa za mitume zote zilisimamia ala tibiani ahammi haqiqan, juu ya kubainisha ukweli uliokuwa wa muhimu zaidi. Qad taltabisu ala al-afhami bidalali tasawuri, ukweli huo na uhakika huo waweza kutatiza katika baadhi ya fahamu, ikiwa katika fahamu hizo za watu hao kutakuwa na upotevu au kutakuwa na taswira zilokuwa mbovu, taswira za upotevu. Kwa hiyo mitume alayhimussalam wote walisimama kwa ajili ya kubainisha uhakika na kwa ajili ya kubainisha ukweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukweli huo ikiwa hautabainishwa, basi waweza kusababisha utatizi katika baadhi ya fahamu za watu ambao katika fahamu zao kuna taswira zilokuwa mbovu. Wa hiya mansha'u alwujudi wa ghayatuhu, nao huo uhakika na ukweli ambao waliubainisha mitume ndiyo chanzo cha huu ulimwengu na ndiyo malengo yake. Liya'rifa al-insanu, ili apate kutambua mwanadamu, min aina jaa wa ila aina yantahi, ametoka wapi na mwisho wake ni wapi.
Waliyarifa, na kadhalika mwanadamu huyo apate kutambua ma yajibu alaihi, kile kinachomwajibikia yeye, fi rihlatihi, katika safari yake hii, baina mubtadaihi, baina ya mwanzo wake, mwanzo wa safari yake, wa ghayatihi, na baina ya mwisho wa safari yake. Apate kutambua mwanadamu nini kinamwajibikia yeye katika safari yake, tangu safari inaanza mpaka safari yafika mwisho. Wabidhalika, na kwa hayo basi, arafa al-insanu a'dhama haqqin, mwanadamu ametambua haki iliyokuwa kubwa. A'dhama haqqin yajibu alayhi, ametambua mwanadamu haki iliyokuwa kubwa ambayo yamwajibikia kwake aitambue. Wa huwa haqqu mubdiihi wa muidihi, nayo hiyo haki aliyoitambua mwanadamu ni haki ambayo yamuhusu mwanzilishi wake na mrejeshaji wake. Wa haqquhu, na haki yake huyo mwanzilishi ambaye amemwanzisha mwanadamu na yeye ndio ana uwezo wa kumrejesha kama alivyomwanzisha. Wa haqquhu, haki yake, an yufrada bil ibada, aabudiwe yeye peke yake, ibada zote ziwe ni kwa ajili yake yeye peke yake. Wala yushraka ma'ahu ghayruhu, wala asishirikishwe pamoja naye mwingine. Watu wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, wasimshirikishe na mwingine. Haya ndiyo ambayo wamekuja nayo mitume kuyabainisha kwa watu, ili watu fahamu zao zikae sawa na wapate kutambua ukweli ambao kwa wao yawajibika wautambue. Ma'a tanzihihi an jami'i naqaisi, pamoja na kuwa haki yake Mwenyezi Mungu aabudiwe yeye peke yake, wala asishirikishwe na chingine chochote, lakini pia katika haki yake kadhalika atakaswe. Ma'a tanzihihi, pamoja na kumtakasa yeye huyo Mwenyezi Mungu mmoja, an jami'i naqaisi, kutokana na aina zote za mapungufu. Aabudiwe peke yake, asishirikishwe na chochote, atakaswe kutokana na kila aina mapungufu. Liannahu, kwa sababu yeye huyo Mwenyezi Mungu mmoja ambaye amemwanzilisha mwanadamu na yeye ndio mwenye uwezo wa kumrejesha mwanadamu huyo. Lahul kamalul mutlaqu, ukamilifu usio na mipaka ni wake yeye peke yake. Wa bihadhihi da'wa, na kwa kupitia da'wa hii ya mitume katika kubainisha huu ukweli ambao watakikana kubainishwa, hasalati sila, kumepatikana mafungamano baina al-insani, baina ya mwanadamu, almakhluqi dhaifi, ambaye ni kiumbe kilokuwa dhaifu, wa khaliqihi alqawiyi alqahiri, baina yake yeye mwanadamu dhaifu na Mola wake au muumba wake alokuwa na nguvu. Kwa hiyo kutokana na dawa hii ya kubainisha ukweli ambao ni ukweli muhimu watakiwa kubainishwa, kwamba Mwenyezi Mungu ibada zote zatakiwa zifanywe kwa ajili yake peke yake, wala asishirikishwe na mwingine yoyote, atakaswe kutokana na kila aina ya mapungufu, ukamilifu wote usiokuwa na mipaka ni wake yeye huyu Mwenyezi Mungu peke yake. Katika kubainisha yote haya, basi kumepatikana mafungamano baina ya mwanadamu, baina ya kiumbe dhaifu na Mola wake ambaye ni muumba wake mwenye nguvu. Kama hasala rabtu, kama ilivyopatikana mafungamano vile vile kwa kupitia dawa hiyo, baina almasiri walmasiri, kama kulivyopatikana mafungamano baina ya mapito na mafikio, walamali waljazai, na baina ya matendo na malipo, walhayati walmauti, na baina ya uhai na mauti, walfanai walkhuludi, na baina ya kutoweka na kumalizika na nini na kudumu milele. Wadhalika, na hayo, huwa manshau alistiqamati, ndiyo chanzo na ndiyo msingi wa kusimama sawasawa, ala alkhairi, katika njia ya kheri, walwiqayati min diddihi, na ni kinga kutokana na kinyume chake, yani kutokana na kinyume cha kheri ambayo nini? Ambayo ni shari. Kwa hiyo kumtambua Mwenyezi Mungu ndiyo asili ya kusimama katika mstari wa sawasawa katika njia ya kheri, na ndiyo asili na ndiyo kinga vile vile ya kujikinga kutokana na shari. Hapa katika kipande hichi Shekhe baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu alikuwa akibainisha umuhimu wa elimu hii. Umuhimu wa elimu hii ni mkubwa sana kiasi ya kuwa mitume wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma, basi risala yao ilikuwa ni kuja kubainisha umuhimu wa elimu hii na kuja kubainisha nini Mwenyezi Mungu anataka kutoka kwa waja wake. Mwenyezi Mungu anataka kutoka kwa waja wake ni ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu mtukufu mwenyewe anasema hakuwaumba majini na wanadamu isipokuwa wamwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo anachokitaka kwa waja wake ni ibada. Kwa hiyo ibada hizi ikiwa hakuna kiongozi wa kuziongoza katika njia ya sawasawa, ambayo ndiyo hao mitume ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma waje kubainisha ukweli na waje waondoshe ule upotevu na waondoshe kile kiza cha ujinga katika nyoyo za watu na katika vifua vya watu na katika akili za watu. Lau kama isingekuwa Mwenyezi Mungu kawatuma hao mitume kuja kuondosha upotevu huo, basi kusingekuwa na mtu ambaye kaongoka katika njia salama na kaongoka katika njia sahihi. Na ndio maana Allah mtukufu akawatuma mitume wake, na mitume wake wakaja wakaisimamia elimu hii na wakaja wakasimamia katika kubainisha huu ukweli ambao Allah mwenyewe alikuwa anautaka. Kwa hiyo twapata kutambua kuwa elimu hii ina umuhimu wake mkubwa, na umuhimu wake mkubwa ni katika kukuelekeza wewe njia sahihi ya kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake na kujiepusha na yale yote ambayo yaweza kusababisha wewe kuingia katika janga la ushirikina. Baada ya hapo Shekhe akaja kuelezea, baada ya kuelezea umuhimu wa elimu hii, akaja akaelezea nafasi na cheo cha elimu hii. Kutokana na wakati tutasimamia hapa biidhnillahi taala. Kipindi kinachofuatia tutaanza katika sehemu ambayo yazungumzia cheo cha elimu hii katika elimu nyingine zote. Hadha wa sallallahu wasallam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma yassir lana kulla 'asir, taysirul 'asiri ilayka yasir, hajatuna ilayka kathir, wa anta a'lamu bina wa basir, innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.